Haya ndio makabila makuu mawili ya Tanzania. Tanzania ina makabila mengine. Haya ndiyo makabila makuu mawili ya Tanzania. Anayekuambia Tanzania ina makabila mengine ni mwongo. Hizi ndizo dini kuu mbili za Tanzania. Tanzania haina dini nyingine. Anayekuambia Tanzania ina dini nyingine, huyo anakuongopea. Hakuna tukio Tanzania linaloweza kuwagawa Tanzania mara mbili zaidi ya tukio kama hili. Hakuna tukio Tanzania hii. Na let me put this way, hata Afrika hii hakuna nchi yenye tukio la kuigawa nchi mara mbili kwa upendo kama hili tulilonalo Tanzania. Hata wa Nigeria wenyewe wanashangaa, hawana tukio la kuwagawa mara mbili kwa upendo kama hili tulilonalo sisi. Alafu unamsikiliza mtu anakuambia Nyerere alitunyima akili. Umbwa wewe, kwenda kwenye nchi ambayo ina elimu ukaishi huko. Wewe una elimu, tafuta nchi ambayo unaamini kwamba wana elimu na wewe ukaishi huko. Pumbavu wa pumbavu. Unadanganywa na hizi globalist media. Eti Nyerere alifeli. Nyerere alifeli. Angalia tukio kama hili, angalia kitu kama hiki ndio ujue Nyerere alifaulu. Alifaulu kiasi gani yule mzee. Look at this atmosphere, you stupid all, ambayo hamtaki kum appreciate yule mzee, kisa globalist wanachezea akili zenu. Amkeni kwenye usingizi wa pumbavu nyie. Hamuelewi upendo, hamuelewi nguvu aliyotumia yule mzee katika kutuweka kitu kimoja. Angalia hii kitu wewe. Come on man, appreciate Mr. Nyerere kwenye kitu kama hii. Hii ndio Tanzania. Hakuna nchi Afrika, sijui labda nje ya Afrika, wana tukio kama hili la kuigawa nchi katikati, yani huku milioni 30, huku milioni 30. Ndivyo tulivyo, na the more tunavyoongezeka the more tunagawanyika hivi. Maana ukiwa Tanzania ukizaliwa ni lazima uwe aidha Simba au Yanga. Hivi hata mgeni akija ametoka sijui Europe sijui Asia wapi, siku ya Simba Day, Yanga Day au siku ya Simba na Yanga, lazima aambiwe wewe ni kijani, wewe ni nyekundu. Ni lazima achague either way. Huwezi kuwa neutral. Kwa sisi tuliopita shule ya msingi kulikuwa na kile kitu, muda wa mapumziko, mpira unarushwa juu, Simba huku Yanga huku, natural mnajigawa natural, kwa sababu hizi ni dini ambazo wazazi wanatupandikiza tukiwa wadogo. Yaani ukiwa mdogo tu unaanza lazima uchaguliwe upande na unakuwa na ule upande na huwezi kubadilika. Man, yule mzee alikuwa ni noma. Yaani mimi mwenyewe wanajaribu kusema I'm a neutral. You cannot be neutral in Tanzania. You will be either Simba or Yanga. It's a natural because this is the spirit wazazi wanakuinject ukiwa mdogo, natural. Na ukienda shule bado walimu watakuinject pia. Yaani shule ya msingi lazima utabi injected Simba au Yanga, kwa sababu mpira utarushwa juu, Simba watatafuta upande wao, Yanga. Na huwezi kusema mimi sina timu. Come on man, hiyo ni ngumu. Hizi ni roho ambazo tunapandikizwa aidha na wazazi au na walimu mashuleni. Hii ndio Tanzania. Hii ndio TZ baby. Yes, hakuna nchi yenye kitu kama hichi, ni sisi tu. Wakenya, Waganda, majirani zetu, mmalize kwanza masuala ya ukabila alafu ndio tuje tuongee. Cause we are rocking like we will never stop. Yes, malizeni ukabila ndo mje tuongee. Sisi tuna makabila mawili tu, na haya makabila normally we meet in friendly and joking. Yaani tunakutana kiurafiki, kiupendo. Hakuna hatupiganagi sisi. Ukiona kupigana ni ma extremist, sijui ametoka wapi huko, lakini naturally this is all about love. Yaani majirani zetu mnaotujua sisi, malizeni masuala yenu ya ukabila ndo mkuje tuongee. Mkuje tuongee. Yes. Haya, ukiwa Tanzania kuna makabila mawili, Simba Yanga. Ukiwa Tanzania kuna dini mbili, Simba Yanga. Hivyo vingine vimeletwa tu na globalist. This is our naturally created by ourselves religion. This is our naturally created by our own tribe. Simba Yanga, Simba Yanga. Our tribe. Pay the big respect to us. Kumbuka unavyokuwa Tanzania, mazungumzo makubwa ni Simba na Yanga. Sio mpira wa miguu tu, ni Simba na Yanga ndiyo main talk of Tanzanian people wherever they are meeting. There is a joke of Simba Yanga. Huo ndio utani wetu mkubwa ambao ulitengenezwa na Mzee Nyerere katika kuua ukabila. Hatuna utani mwingine. The main utani ni Simba Yanga. Kuna utani mdogo mdogo, lakini utani mkuu kuliko wote ni Simba na Yanga. That's the unique in Africa. That's the unique in the world. Alafu niambie yule mzee alifeli, mjinga kweli wewe unayeniambia yule mzee alifeli. Walifeli hao maglobalist wanaotumia maredio yao kuwadanganyeni nyinyi kwamba eti Nyerere alifeli. Chunguza vizuri. Unajua ukiwa unawaza tumbo lako sana ndio unakuwa mwepesi kudanganywa.